Pinga kidogo, kwa hiyo mimi naenda upande mwingine.
Ya, karibu.
Mimi naona ni sahihi kumchunguza mpenzi wako kwa sababu kama muda huu mpo kwenye uchumba, sawa, kila mtu anatakiwa ujue tabia za mtu wako pale pale, ili mkiingia kwenye ndoa ushamjua mpenzi wako ni kitu gani anapenda, kitu gani hapendi, pia ni mtu wa aina gani, sawa.
Ndio. Yeah. Yeah.
Isiyo mnaingia kwenye ndoa kama kuna familia zingine bwana, ni familia ambazo zinapenda utani sana, sawa.
Yeah, jokes.
Wanasemaga ni binamu yangu ya, umeelewa? Yaani tuchukulie mfano haujamchunguza mpenzi wako.
Wanasema binamu kinyama cha hamu.
Ehe, binamu kinyama cha hamu bwana.
Yeah.
Ya, wewe ni mshtiti wa lugha ya Kiswahili bwana wewe. Ya, kwa hiyo unaona message kwa mfano umeshamuoa yule mwanamke haujamchunguza, kuna message inaingia pale.
Ndio.
Anakwambia, anamwambia mbona siku hizi unitafuti bwana, au kwa sababu umeshampata mshamba wako wewe. Umeelewa?
Ndio.
Mimi ile message naikuta vile, umeelewa?
Ndio.
Sijajua kama ni binamu yake na sijazoea kama ana utani namna hiyo. Nikikuta ile mbona mimi mshamba?
Mm.
Na pale ndio conflict inatokea pale, misunderstanding.
Yeah,
Nani ambaye ananiita mshamba? Ni binamu yangu, nakwambia hapana. Kwa hiyo kuna lazima hakutaelewana pale.
Ndio, hamtaelewana.
Yaani binamu anahitaji mimi mshamba. Kumbe ile inapelekea kwamba kuto kuchunguzana maisha ya nyuma kwamba huyo mtu wako ambao uko naye huyo ni mtu wa aina gani, ni kabila gani, vitu gani anapenda.
Mm. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo inapelekea kwamba vile kudhalisha kuachana na yani kutoelewana kwenye ndani ya ndoa. Kwa hiyo mimi nasema mchunguzane then ndo mfunge ndoa ili muendelee kuishi. Na.